Tunaendelea kuomba juu ya jambo hili la kukumbukwa. Nataka kimaalum tuombe Mungu kukukumbuka au Mungu kutukumbuka, Mungu kulikumbuka kanisa katika ufalme wake. Kesho nitazungumza kwa ufupi, tunaposema ufalme wa Mungu tumesema nini? Na Mungu akimkumbuka mtu katika ufalme wake nini kinatokea? Haleluya. Tunaposema ufalme wa Mungu tumesema kitu gani? Na Mungu akikumbuka mtu katika ufalme wake nini kimetokea kwenye maisha ya huyo mtu? Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maneno haya yaliyoandikwa katika Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 39 mpaka wa 42. Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23 mstari wa 39 mpaka wa 42. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi." Na yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tumepokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda neno lolote lisilofaa." Kisha akasema, "E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Bwana wetu Yesu asifiwe. Tutazungumza maneno hayo kesho na atatuongoza katika kuomba. Naomba tuhitimishe sasa ibada yetu.